Naweza kuona kama kitu rahisi, lakini vinaogopesha, vinaogopesha. Wakati nikiwa nimesimama nashangaa kuona watu wanaingia, tena wengine wanasema ni Wakristo. Nikasema ole wa nchi na bahari. Nikaona funza weupe wana uwezo wa kuruka, wakiingia kwenye ule mwili wa binadamu wanamchoma, wanatokea upande wa pili, wanaacha aina ya maji maji. Anasikia uchungu na maumivu makali, analia. Wale funza kwenye ule moto hawaungui wala hawafi. Usiku na mchana watu wanaingia kwenye ziwa lile. Wakati nimesimama nikaona ile jehanamu inanijia mimi sasa kuja kunivuta, kuniingiza ndani ya jehanamu. Ndugu yangu, unajua nilijua kukimbia, nilikimbia. Nilipokimbia nikaanguka mara kwanza. Kuangalia hivi niliona jehanamu hii hapa, nikainuka mbio, nikakimbia mara pili, nikaanguka, nikasikia mgurumo wa ile jehanamu, ule moto unavuma kama upepo unaokaza. Nikainuka, nikakimbia, nikaanguka mara ya tatu, nikajua nimekwisha. Wakaja wale malaika wakasema maneno haya, mwanadamu, mwanadamu, mara tatu hii umeanguka. Je, siku ile mwana wa Adamu atakapokuwa amesimama, vitabu vikafunguliwa, akaivua ile hasira yake kali, mwanadamu utasimamia wapi? Injili yangu inahubiriwa, lakini hampendi kunielekea, hampendi kutubu, mmeng'ang'ana na dini zenu. Wakati naongea naye hivyo, wakaniinua, wakaniamsha, wakaniambia tu. Nikashtukia niko mbele ya Yesu tena. Nikasikia kama ninaguswa sikio langu, nikasikia kelele. Bwana akaniuliza, unasikia nini? Nikamwambia mimi nasikia kelele. Akanambia hiyo sio kelele. Huko kwenu duniani leo ni Christmas, mnasema ni Christmas, mnashangilia, mnafurahi kuzaliwa kwangu, lakini maisha yenu, matendo yenu, mnanikana mimi niliye Bwana wa uzima. Nikamuuliza Bwana, kule duniani kuna Roman Catholic, kule duniani kuna Lutheran, kule duniani kuna Anglican, kule duniani kuna misikiti, kule duniani kuna Assemblies of God. Maana wakati huo na mimi nilikuwa mshirika muumini wa Assemblies of God. Nikamuuliza, ni watu gani sasa unaowasikia, unaopendezwa nao? Akanyosha mkono wake tena kama anataka kunigusa, akasema unasikia nini? Wakati nasikiliza tu nikasikia makelele, makelele, nasikia watu wanalia, huyu analia kilio hiki, huyu analia kilio kile, huyu anasema lugha hii, huyu anasema lugha ile. Akaniuliza, unasikia? Kabla mimi nasikia watu wanalia, nasikia lugha ambazo sielewi. Akanambia hao Sio watakatifu walioko duniani, hao ni watu waliookoka, wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha mbinguni. Hao sio ambao maombi yao ninasikia kama siku ile ya Pentekoste. Kwa hiyo watu wanene kwa lugha, wajazwe Roho Mtakatifu. Nikasema kumbe Mungu anasikia watu wanenao kwa lugha. Hiyo picha ikatoweka. Mara nikamwona Bwana Yesu amevaa taji yake ya miiba, nikamwona ubavuni mwake anayo alama ya misumari na damu yake inatoka, na miguuni mwake nikaona alama zile za misumari. Akanambia, Francis, sasa utarudi tena duniani, uende ukawahubirie watu wangu, waambie watu wangu wanifuate mimi niliye njia ya kweli na uzima, na wanitumikie mimi Mungu, wanitumikie kwa nguvu zao, wanitumikie maisha yao yote, wanitumikie na mali zao, watoe sadaka zao, watoe mafungu yao ya kumi, wajue kuniabudu Mungu katika roho na kweli, wajaze nguvu za Roho Mtakatifu, ukahubiri injili yao. Nikamwambia sirudi. Akaniuliza, kwa nini hutaki kurudi? Nikamwambia si unajua kuna jehanamu, nirudi kule nikianguka dhambini sitakuja jehanamu. Akasema utakuwa mshindi kama mimi nilivyokuwa mshindi, nawe utashinda. Nenda ukaishi maisha matakatifu. Usipoishi maisha matakatifu, na wewe utaingia jehanamu. Nikamwambia Yesu, mimi siendi. Akasema urudi, wakati wako bado. Nikamuuliza Yesu, wewe si unasema wewe ni upendo? Yohana 3:16, kwa ajili ya ulimwengu. Leo unaniambia nirudi kule. Wakati nimeingia, ndugu ufahamu huu unakuwa nao. Nasikia wanaimba nyimbo nzuri za kutukuza wewe, unaniambia nirudi kule, mimi sirudi. Akaniambia wakati wako bado. Kule wanalia, wanaomboleza, na wakati wako sasa umefika, wanataka kwenda kukuzika, kwa hiyo rudi. Alipo akanyosha mikono yake, kaona alama za misumari, akasema sasa nakuagiza, naenda kuihubiri Injili, utaweka mikono yako juu ya wagonjwa, mimi Yesu nitawaponya. Mimi Yesu nitawaponya. Sijui mtu atakapoponyeka, lakini kama mikono yako juu ya wagonjwa, mimi Yesu nitawaponya. Mara wale malaika wakanichukua, nikawa mimi nakataa, tunabishana, lakini wao wana nguvu. Nikashtukia niko nje ya lango, tukawa tunatembea, tukafika mahali kwa simama, akasema unaona nini kule? Akasema naona ni mzoga, sijui mzoga, sijui mnyama gani yule amekufa, naona jeusi, si kama ovaroli chafu chafu hivi. Wale malaika wakacheka, wakanambia yule si mnyama aliyekufa wala sio ovaroli chafu chafu, ule ni mwili wako. Akasema si unaona mwili wangu? Maana nilikuwa na mwili mwingine, mwili wenye kung'aa, mwili mzuri. Akasema ule ndio mwili wako.